Jacqueline. Jacqueline.
Na mume wangu.
Na mume wangu, hebu njoo huku.
Hey, jamani, mume wangu kila siku kelele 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 za nini jamani? Mbona umekuwa hivyo siku hizi? Mbona sikuelewi mume wangu?
Hivi wewe hata huna haya. Wewe wanipandishia sauti wakati wewe wajua kuwa ni nini ambacho unachokipitia tunachokipitia sisi sote wawili, si ndio?
Si eti sijui mume wangu, najua nalifahamu hilo nawe mume wangu.
Sasa lile jambo ambalo tuliongea jana usiku uliliamuaje? Uliamuaje wewe?
Mume wangu mi siwezi, mume wangu mi sitaki.
Sikiza nikwambie. Wewe unajua tuna mwaka wa tatu sasa hivi tangia tulipoana. Lakini hatujafaulu kumpata mtoto. Na tumeshapata tiba, eh? Ambayo hii tiba ni kwenda kwa mganga. Akasema kuwa atatutibia. Hapo mimi naona unaona ugumu gani hapo?
Mume wangu mi kwenda kwa mganga siwezi. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu na najua ipo siku tu.
Sasa kati ya huyo Mwenyezi Mungu na mimi, wewe unaishi na nani?
Naishi naye mume wangu naelewa, lakini mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Hivi wewe unaamini mganga ama unamwamini Mungu mume wangu?
Waganga pia walipewa nafasi yao katika kusaidia binadamu. Sikiliza nikwambie, mganga pia ana nafasi yake katika usaidizi wa binadamu. Sasa sikiliza nikwambie, lazima tutakwenda kwa mganga.
Mume wangu mi siwezi, siwezi enda kwa mganga mimi, siwezi.
Aliyekuwa hapa ndani, yule ambaye ni mume hapa ndani ni nani?
Najua ni wewe mume wangu na nakuheshimu, lakini ila kwenda kwa mganga mimi siwezi.
Basi kama mimi ndo mume, lazima twende. Kama kuna kitu nachukua ndani, chukua. Lazima twende. Sasa hivi nimekuongelesha kwa upole, lakini itabidi mimi nimetumia nguvu zangu. Ushanielewa? Itabidi tumekwenda kwa mganga. Hili jambo lazima litimie. Mimi siwezi kaa. Eti wewe unaona raha mwaka wa tatu mimi nakuita jina lako.
Mume wangu.
Mume wangu, tunakwenda. Ushanielewa?
Ni sawa mume wangu.
Twende. Kama kuna kitu nachukua ni uchukue. Eh? Uchukue. Eh? Twende kwa mganga. Lazima tiba ya hili jambo tulipate. Ushanielewa?
Nimekuelewa mume wangu.
Twende. Funga mlango. Ama wacha. Funga mwenyewe. Ah, pita huku, wapita wapi huku? Pita huku. Wewe waona raha kuwa mimi ninakuwa kila siku nakuita Jacqueline. Eh? Hebu nisubiri. Wewe enda huko ukatongoza tongoza huko pia. Ah, sasa hizo.
Wewe. Wewe. Mizimu. Wewe. Wewe.
Hodi.
Karibu, karibu, karibu. Kinyume nyume. Wewe. Mizimu. Wewe. Mama msukule. Mama msukule. Kijana. Sema shida, sema shida.
Ah, mganga, kuna ile siku ambayo nilikuja hapa ukawa unaniagizia kuwa nije na mke wangu. Sasa mke wangu huyo hapa nimekuja naye hapa.
Kijana, sharti ni moja. Nilikwambia utaniachia mke wako kwa usiku mmoja. Msikia? Fuata masharti ya mizimu.
Utapata mtoto ndani ya miezi 6. Oh, oh, oh.
Mganga, lakini hili sharti si nilikwambia ni gumu sana kwangu mimi.
Oh, oh, oh.
Hakuna tiba nyingine ambayo unaweza ukanifanyia kando na kuwa nimwache mke wangu hapa.
Oh, oh. Ni sharti ya mizimu kijana, usibishane na mizimu na kuonya.
Ah, mganga, mimi hilo sharti mimi naona ni gumu sana mganga la kumwacha mke wangu.
Oh, oh, oh. Hiyo ndo inatakiwa, mizimu imeniamuru. Oh, oh, oh. Oh, oh, oh. Chamdule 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 oh, oh, chamdule chamdule.
Mganga,
Sema sema.
unaweza ukabadilisha hili sharti kidogo ukanipa sharti.
Sharti ni moja, sharti ni moja kijana. Mizimu imeniamuru, tiba ya mke wako ni tiba kubwa sana, inanisumbua, napaswa kuwa naye usiku mmoja. Oh, oh, oh.
Mganga, hayo masharti mimi siyawezi kweli mganga, kusema kweli.
Kijana, kijana, usijaribu mizimu kijana, utasumbukana kijana, nakuonya.
Mganga, masharti yako ni magumu, mganga, masharti yako ni magumu.
Oh, oh, oh. Kijana, nakuonya kijana. Oh, oh, oh.
Nikuachie mke wangu?
Oh, oh, oh. Kijana, kijana, nakuonya.
Sikiza mke wangu, sikiza mke wangu nikwambie.
Mimi nataka nikwambie vipi?
Mimi ile jambo mimi nilikuwa ninaona kuwa atakuwa usaidizi kwetu sisi. Maana mimi nilikuwa naona pale kuna usaidizi, nilikuwa nimeuona mwanga, lakini sasa masharti yake ndo magumu. Eh? Yaani hawezi kutusaidia pasipokuwa wewe ubaki pale ndani.
Sasa ndio mimi wanishangaza. Si afadhali ingekuwa tumeenda kanisani ama kwa muumini atuombee. Sasa mambo na waganga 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 wa kazi gani?
Sawa, lakini ni kweli, lakini sasa waumini wa siku hizi pia hawaeleweki.
Angalia sasa mume wangu.
Yaani mapasta wa siku hizi pia hawaeleweki, wanakuwa hawaeleweki mke wangu.
Mume wangu bana, mimi nishachoka.
Shida ni kuwa wale pia hawaaminiki. Eh? Wale
Mume wangu ndio huyo, ndio yule mganga, ndio huyo, ndio huyo.
nini? Nani? Mama yuko wapi? Mganga yuko wapi? Sasa nikwambie, mimi madrama zako nimezichoka. Wewe umetoka kule, nimekupeleka kule, drama hazijatosha, unaniletea drama barabarani. Si ndio?
Mume wangu wewe, hivi uniamini? Mimi nakwambia ndio yule mganga bado ananifuatilia lakini hutaki kuniamini.
Acha, sitaki masiara mimi. Mimi sitaki masiara. Hebu twende nyumbani. Twende nyumbani. Mimi sitaki mke wangu, ninakwambia sitaki mke wangu, ninakwambia sitaki. Ah, uelewi Kiswahili ama ni vipi wewe? Ni Kiswahili mke wangu, kunao watumishi wa Mungu hao pia hao wanakuwa ni kama fisadi. Kitu wanachotaka ni ile sadaka yetu tu, alafu kwisha maneno yake.
Mume wangu mimi nishachoka bana. Kila siku mganga ananifuatilia ananifuatilia, nimechoka. Mimi nilikwambia tusiende kwa mganga lakini ulikuwa usikii.
Mimi namtaka mtoto, unajua, lakini unajua kile ambacho tunachokwenda ni kwa manufaa yetu sisi sote, si kwa manufaa yako, si kwa manufaa yangu. Sisi sote ndo tunanufaika kupitia kile kitu.
Mume wangu najua, ila nifanye nini? Wewe mwenyewe ushayaona haya yaliyotokea. Nifanye nini mimi? Mimi pia nishachoka. Mume wangu
Nini?
ndio yule, ndio yule pale, yule mganga.
Nani?
Mume wangu ndio yule, ndio yule mume wangu, ndio yule, ndio yule mume wangu, ndio yule mume wangu, ndio yule, ndio yule mume wangu, kwani umuone?
Nani? Sasa wewe yuko wapi? Mbona simuoni? Wapi?
Ndio huyo, ndio yule mganga mume wangu, mume wangu
Unajua, sikiza nikwambie mke wangu. Sikiliza nikwambie. Mimi simuoni mtu pale, wewe unamuona mtu.
ndio huyo mume wangu.